Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Zari Boss Lady. Hawa tunawaita ni Team Zari the Boss Lady. Mashabiki wa Zari, Team Zari the Boss Lady wameweza bwana hapa kuposti picha ya Tanasha Donna Oketch akiwa na NJ. Picha ya Tanasha Donna Oketch akiwa na NJ. Alafu Team Zari wakasema kwamba NJ jinsi ambavyo anakuwa anazidi kufanana copyright na Nillan. Sasa sijui wasemacho hawa Team Zari ni kweli ama sio kweli, lakini wanasema kwamba NJ jinsi ambavyo anakuwa anazidi kufanana na Nillan. Timu Hamisa wanasema Team Zari wanasema hivyo kwa sababu ya ile skendo ya kwamba Nillan sio mtoto wa Simba la Masimba. Kwamba Nillan bwana sio mtoto wa Simba la Masimba. Ndio maana Team Zari wanatumia nguvu kweli kweli kuaminisha watu kwamba bwana Nillan ni mtoto wa Simba. Ndio maana hata NJ anafanana na Nillan. Naona bwana, lakini watu wengine pia wanasema Nillan anafanana na wale watoto wa Ivan the Don. Kina Pinto, Rafaeli na Lil Q. Hasa Lil Q ndo anamfanana kweli na Nillan. Lakini wengine wakasema jamani, wale ni mama mmoja. Kwa hivyo hata kama wakifanana sio mbaya. Lakini watu wanasema kwamba kitendo cha Nillan kufanana na wale watu au wale ndugu zake, wale kaka zake watoto wa Ivan, maana yake ni yeye pia ni mtoto wa Ivan. Sasa hapa Team Zari wameposti hapa picha ya Tanasha Donna Oketch, alafu tunakuja na kuandika kwamba wow, beautiful, NJ looks more like Nillan. NJ looks more like Nillan. Kwamba bwana NJ anafanana kweli kweli na Nillan. Akaja akasema alafu walituambia eti Wakenya huwa hawatumii filter na wanajikubali walivyo. So huyu hapa anasema eti Wakenya eti walisemaga wao hawatumii filter na wanajikubali walivyo. Sasa inakuwaje Tanasha Donna Oketch anatumia filter na hajikubali jinsi ambavyo yeye alivyo? Huyu akaja akasema, huyu akaja tu akacheka, mwingine akaja akacheka, mwingine akaja akacheka, huyu akaja akasema do, umeniua mbavu zangu aisee. Wakenya wanaongeaga vitu mwisho wa siku wanakuja kusahau wenyewe. Haya bwana. By the way, Wakenya ni wanajikubali kweli. Utasikia wanasema kwamba bwana huko Tanzania wasanii wenu wanakimbilia huku ni kwa sababu sisi tunajikubali jinsi ambavyo tulivyo. Hatutumii mafilter ama makeup na nini na mavitu kama hayo. Huyu akaja akasema sasa hivi huyu mtoto anafanana kweli na Nillan. Huyu akaja akasema yani hapo ndo ni mtupu kabisa. Huyu akaja akasema sana kabisa. Huyu akaja akasema kabisa isee. Kwa sababu kwamba huyu mtoto kadri anavyozidi kukua anazidi kubadilika. Damu ni nzito kuliko maji, ila hawafanani kihivyo. Nillan ikafanana zaidi na Bisandra, NJ ikafanana zaidi na Ricardo Momo. Naona bwana. So huyu hapa anasema hawafanani sana kihivyo, lakini kadri ambavyo anazidi kukua anazidi kufanana kweli na ndugu zake. Wanasema damu ni nzito kuliko maji. NJ anafanana na Ricardo Momo, Nillan watu wanasema anafanana kweli na Mama Dangote. Lakini Mama Dangote ndio yuko mstari wa kwanza, alikuwa mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba DNA ya Nillan inapatikana kwa namna yoyote ile. Lakini ndo hivyo alioenda kumpima DNA daktari ambaye aliagizwa na Bisandra kwa mujibu wa umbea. Daktari alioenda kumpima DNA Nillan alizuiliwa na Zari. Aliye daktari alitumwa na Mama Dangote alizuiliwa na Zari kwamba bwana hapana ise. Akaja akasema alafu Nillan hana macho makubwa kihivyo jamani. Nillan hana macho makubwa kihivyo kama ambavyo alivyo NJ. Unaona bwana. So hapo watu wanasema sometime wanasema baadhi wanasema kwamba hapana hafanani sana kivile kama ambavyo watu wengine wanasema anafanana kweli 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 kweli. Huyu akaja akasema kwamba young Nillan kwamba NJ ni Nillan mdogo. Huyu akaja akasema kwamba atafanana na Nillan sana huyu dogo. Huyu akaja akasema sana, yani damu ni nzito kuliko maji.
Naona bwana. So yeah, Team Zari wanahakikisha kwamba bwana vile ambavyo watu wanavizungumza basi wana vipinga kwa namna yoyote ile na kusafisha anga, anga liwe safi kwa sababu kuna watu wanapinga sana eti Nillan si wa Simba na Masimba Dangote, lakini kwa huyu mtoto NJ maana yake watu wameanza kuona kwamba da aisee, kumbe hawa watu ni wanafanana kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ndo wajue sasa kama wadamu anasema kwamba ndo wajue sasa kama wadamu kivyovyote vile lazima watafanana tu hata kidogo. Naona bwana kwamba watu ndo waelewe, watu ndo wajue kwamba siku zote watu waliochangia damu lazima wafanane kivyovyote vile hata kama ni kidogo. Kwa light kama Nillan pamoja na Dylan wasingelikuwa wamechangia damu kivyovyote vile wasingefanana. Kwa sababu let's say kama mtoto kama Nillan asingelikuwa wa Diamond Platnumz, maana yake angelikuwa hana undugu wowote ule na NJ. Naona bwana, angelikuwa hana undugu wowote ule na NJ. Lakini kwa sasa kwa vile amechangia damu, ndio maana watu wanapata kuwafananisha na wao pia wanafanana kutokana na kwamba wamechangia damu na vitu kama hivyo. Naona bwana. So yeah, jamani, kwa wale ambao mlikuwa mnasema hawa watoto bwana hawajatoka, Nillan si mtoto wa Simba na Masimba, Team Zari hapa wanawaambia hapana ise, mlijichanganya pakubwa. Nillan ni wa Simba na Masimba Dangote. Japo ndo hivyo hafanani na Diamond Platnumz, lakini anafanana kweli na mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Mama Simba, Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, Mama Nasibu. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.